Haya, taarifa kubwa ni kuhairishwa kwa mchezo wa Simba na Yanga, mchezo wa tano wa jadi. Hiyo ndio talk of the town, nasema hiyo ndio kinachozungumziwa sasa hivi, na wengi nimejaribu kuweza kuwasikiliza wataalamu wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania wakijaribu kuweza kuchambua kila mmoja na mtazamo wake wa tofauti. Wengine wamejaribu kuweza kuizungumzia ile taarifa ya TFF ambayo iliweza kuweza kutolewa, kama kulikuwa kuna kitu labda kuna mapungufu na nini. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na mtazamo wake, lakini kuhairishwa kwa mchezo imekuwa ni taarifa kubwa sana. Sasa mara baada ya mchezo kuweza kuhairishwa, klabu ya soka ya Yanga waliweza kuweza kutoa taarifa kwenda kwa mashabiki wao, wapenzi na wanachama wa timu hiyo. Achana ile ya kusogezwa muda, yani mara baada ya mchezo sasa kuhairishwa, mara baada walivyokuwa wameshaondoka uwanjani, taarifa iliweza kuweza kutolewa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Niko nayo hapa na nitakufahamisha kwa uzuri zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia na kuwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Bwana, jambo limekuwa ni kubwa sana na hoja zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja amekuwa anakuja na cha kwake ambacho anaona kwamba anastahili kuweza kukizungumza au ni hoja yake. Basi wameweza kuweza kufanya hivyo wachambuzi mbalimbali wa masuala ya soka hapa nchini pia wamekuwa wakichambua na wao kwa muktadha wa jinsi ambavyo wameona kile ambacho kimeweza kuweza kujitokeza kwa mara ya kwanza. Haijawahi kutokea jambo kama hili. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga bwana umetoa taarifa mara baada ya yote hayo, mambo yote yaliyoweza kuweza kujitokeza, kuhairishwa kwa mchezo na mpaka tarehe nyingine itakapotajwa tena au mpaka watakapo tangaza kwamba ni lini tena kutakuwa kuna mchezo mwingine wa Yanga na Simba ama tarehe ambayo timu hizo tena zitakutana. Yanga kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram rasmi kabisa unaofahamika kama Yanga SC waliweka taarifa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea mara baada yao kuweza kuondoka uwanjani. Taarifa ikatolewa. Sasa naisoma kama ambavyo ameandika. Shukrani kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans Sports Club kwa kujitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club. Bahati yao maana walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea. Bahati yao maana walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea. Ndivyo ambavyo wananchi wamechapisha taarifa mara baada ya yote ambayo yaliweza kuweza kutokea ama kila kitu ambacho kiliweza kuweza kufanyika, kuhairishwa kwa mchezo na mambo mengine mengi tu ambayo tumeweza kuweza kufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa au hilo ndio tamko kwamba wananchi watulie na mambo kama haya, haki itapatikana. Tuone jinsi ambavyo itakuwa kwa kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Sasa baadhi ya wadau wamepitia kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga. Kuna mmoja ameandika, anasema huyu ni anafahamika kama Joylin William, anasema wanaume na maamuzi ya kiume, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu kuna mwingine anasema sisi dabi tumemaliza na tuna haki kwa kanuni walizotunga wao, hivyo kama watakuja kwenye FA sawa kabisa, ila dabi imeisha. Leo tunataka pointi zetu tatu, wao wapambane na TFF waliowaponza, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Alafu kuna mwingine anasema huyu ni MS_Nifa anasema mmetisha, lazima muingie kwenye kumbukumbu ya nchi. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, kuna mwingine anasema kwamba yani kweli Haya, anasema pointi 3 zenu vipi? Maana tulizifuata taratibu zote za mechi. Ndivyo ambavyo yeye ameandika maoni yake. Haya, mwingine anasema tunaomba tari ya mchezo urudiwe tena, Yanga tumeumiwa sana. Anasema tarehe ya mchezo irudiwe, Yanga wameumia, ndicho ambacho yeye amekiandika. Mwingine anasema kwamba binafsi nashukuru kwa maamuzi magumu viongozi walioyachukua. Anafahamika kama Masawe underscore Fred. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wameacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga Sports Club, Yanga SC. Ndivyo ambavyo wameandika hivyo. Na hata ukipitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Bwana Antonio Nugaz, naye ameandika ujumbe huo huo unaofanana au wenye mfanano. Hakuna ambacho kimebadilishwa kwenye ujumbe wake ambao ameuandika Bwana Antonio Nugaz. Vile vile ujumbe mwingine ambao umeandikwa na Bwana Dismas Teni kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pia aliandika kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea, na akasema kikanuni Yanga tumetimiza taratibu zote za mchezo, hivyo wanastahili pointi 3, wamefika muda sahihi wa mchezo na kusubiri kwa dakika 15. Bahati mbaya mpinzani hakutokea uwanjani, ni wazi wanastahili pointi 3 nje. Hapo ligi itakuwa imeisha. Ndivyo ambavyo Bwana Dismas Teni yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, halafu akaichukua ile kwenye Twitter akaipeleka kwenye Instagram kama picha. Ukipitia pale utakutana nayo au utaona kile ambacho amekiandika. Haya bwana, mjadala umekuwa ni mkubwa sana na hili limekuwa jambo zito tofauti na lilivyokuwa likichukuliwa hapo awali, na limekuwa jambo ambalo la kushangaza sana. Big up sana kwa Samere Innocent Sabu Mtei, anatufuatilia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Anasema TFF ni wababaishaji sana, ndio maana mpira hauendelei Tanzania. Ameandika hivyo. Yusufu Mwaigomole anasema kuna watu wanawaza kupata pointi tu pasipo kujua hili lina maana gani kwa dira ya soka letu. Anasema tutumie akili za kawaida na tuache ushabiki usio na afya kwa soka letu. Yusufu Mwaigomole yeye ameandika hivyo. Asante Yusuf. Ali Momba anasema TFF wanaficha kwenye kivuli cha wizara maamuzi ya anasema haya. Asante Bwana Ali Momba na wengine wengi tu. Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe, jiunge tu kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Baadaye tena.